صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين، وصل وسلم على محمد كلما ذكرك الذاكرون، وصل وسلم على محمد كلما غفر عن ذكرك الغافلون. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجبنا وتقبل. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل. اللهم أعد علينا رمضان بعد رمضان. نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، الذين شهدوا لك بالوحدانية، والذين شهدوا لك بالرسالة، والذين شهدوا لك بالنبي، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص، اللهم إنا نعوذ بك من الجذام، اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام الوباء. اللهم اصرف عنا الوباء واصرف عنا البلاء. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، وتوفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله على سيدنا محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Kwanza najihusia pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil ittiba'i ma amarana Allahu bihi walijtinabi ma nuhina anhu, kwa kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu Waislamu, alyaumu yaumul Eid, leo ni siku ya Eid.
Leo ni siku ya furaha. Yafrahu almu'minun, waumini wanafurahi kutokana na kuitimiza ibada tukufu ya Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumza akimzungumzia muumini na yule muumini ambaye ameufunga mwezi wa Ramadhani kwa kufuata taratibu zake na kufuata sharti zake, kufuata adabu zake. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Mtume anamzungumzia yule mfungaji, mwenye kufunga ana furaha mbili. Yafrahu inda fitrihi, furaha ya kwanza hufurahi wakati wa kufuturu kwake. Wayafrahu inda liqai rabbihi, na furaha ya pili hufurahi anapokutana na Mola wake. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anafafanua juu ya furaha anayoipata mwenye kufunga, na furaha hii haipati yoyote isipokuwa yule aliyefunga, na ndiyo maana akahusishwa aliyefunga. Lisaimi, mwenye kufunga, farhatani, ana furaha mbili. Yafrahu inda fitrihi, furaha ya kwanza hufurahi anapofuturu. Na haya yalikuwa yanatutokea inapofika wakati jua limezama, utamwona Muislamu akiwa na furaha, akiwa na bashasha, mwenye tende, mwenye maji, mwenye maziwa. Yupo mwingine yeye furaha yake kuona wenzie wanafuturu, atawagawia kile, atawapa kile, atawapa hiki. Hii ni furaha ambayo anayoipata yule mwenye kufunga. Lakini furaha inapofika siku ya Idi kama siku hii ya leo, kila aliyefunga ana furaha. Ana furaha kwa sababu ameukamilisha mwezi wa Ramadhani, amefunga siku zote alizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisalamin aminin, kwa salama na amani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie furaha zetu ziwe za kudumu. Furaha ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yafrahu inda liqai rabbih, muumini hufurahi anapokutana na Mola wake. Wa hadha huwa farhun kabir, na hii ndiyo furaha kubwa. Hii ni furaha kubwa alladhi natamanna jami'an an nalqahu, ambayo sote tunatamani tuipate furaha hii. Ni furaha kubwa utakapokutana na Mola wako yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukutane na Mola wetu tukiwa ni wenye furaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa radhi juu yetu. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Idi, yaumu taa, ni siku ambayo tunatakiwa tuzidishe kufanya taa, tunatakiwa tuzidishe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa liyaumi lmaasiya, na hiyo si siku ya maasi, siyo siku ya kufanya madhambi, siyo siku ya kufanya machafu. Man asa Allaha fi yaumi al-Eid fakaannahu asa Allaha yauma al-qiyama. Ndugu zangu, hatari ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatari ya kufanya madhambi ndani ya siku hii ya leo. Atakayemuasi Allah ndani ya siku ya Idi ni kama vile amemuasi Allah siku ya Kiyama. Anayemuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya leo ni kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, hebu kwanza tufikirie siku ya Kiyama. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Siku ya Kiyama ni siku ambayo watasimama malaika, malaika akiwemo Jibril, wote watasimama mistari, safan, wamesimama mistari. Na wakati huo hakuna yeyote atakayezungumza, hakuna atakayepata ruhusa ya kuzungumza, kutoa neno lolote, isipokuwa yule aliyepewa idhini na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuzungumza. Na huyu atakayepewa idhini, atakalozungumza ni lile la haki. Siku ambayo watu watafufuliwa min kuburihim, kutoka katika makaburi yao. Wapo ambao wanatembea kwa miguu yao, wapo wanaotembea kwa matumbo kama anavyotembea nyoka, wapo wanaotembea kwa kutumia makalio yao. Siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku iliyokuwa ngumu sana. Sasa katika hali kama hii, alafu anatokea mmoja ndani ya siku hii anafanya machafu.
Unaona uzito wake ndugu zangu Waislamu, unafanya siku ambayo kila mmoja atalipwa. Sasa yule atakayemuasi Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya Idi ni kama vile umemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jiandae. Ikiwa unamuasi Mola wako siku ya Kiyama, siku ambayo amewafufueni nyote, sote ametufufua, tumesimama, kila mmoja anaiangalia nafsi yake, kila mmoja anajifikiria, leo napata nini, leo nitalipwa nini, leo yamekubalika niliyoyafanya, alafu unasimama tena unaongezea mengine. Ndugu zangu, hii ni hatari. Kwa hiyo tujitahidi siku hii ya leo tuzidishe kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja, kumuomba msamaha. Na leo Allah huwalipa waja wake wote ambao wameufunga mwezi wa Ramadhani, leo malipo yao wanayapata ndani ya siku hii ya Idi. Kwa hiyo tukutanishe malipo yetu kwa kuzidisha yaliyokuwa mazuri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo ndiyo akhiru Ramadhani, ndiyo mwisho wa Ramadhani. Leo ndiyo akhiru ibadati saum, ndiyo mwisho wa ibada ya funga. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, akaingia sahaba mmoja akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahakikisha kwamba anna rasulallahi qad mata, kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, kweli Mtume amekufa. Fakharaja hadha sahaba, sahaba huyu akatoka, faqala, akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Akasema jamani, ya ma'shara sahaba, enyi mkusanyiko wa masahaba, kama kuna mtu alikuwa akimwabudu Muhammadi, kama kuna mtu alifanya ibada zake kwa ajili ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, hakika Muhammadi amekufa. Hakika Muhammadi amekufa. Kwa hiyo kama alikuwa akimwabudu Muhammad, aliyekuwa akiabudiwa amekufa, ina maana ibada yake ndio itakuwa imemalizika, si yule aliyekuwa akimwabudia amekufa. Waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun, ama aliyekuwa akimwabudu Allah, aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu yupo hai, Mwenyezi Mungu baki, Mwenyezi Mungu ni mwenye kubakia daima na daima. Ndugu zangu, maneno haya aliyoyasema huyu sahaba tunayalinganisha, tunasema hivi: man kana ya'budu Ramadhana, man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana intaha, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun. Aliyekuwa akiabudu Ramadhani, aliyekuwa akiabudu Ramadhani, tufungue masikio ndugu zangu, aliyekuwa akiabudu Ramadhani, ibada zake ni kwa ajili ya Ramadhani, hakika Ramadhani imemalizika. Ramadhani imemalizika. Kwa hiyo kama imemalizika Ramadhani na ibada yake yeye imemalizika, si alikuwa akiabudia Ramadhani? Waman kana ya'budu Allaha, lakini kama kuna mtu alikuwa akimwabudia Allah, na Allah tunakuomba fi hadhihi saa, katika saa hii, wa fi hadhihi lahdha, na katika wakati huu, antajalana min alladhina ya'buduka, tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaokuabudia wewe, la ahadan siwaka, wasiyemwabudia yoyote isiyokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tujalie hilo ewe Allah. Ndugu zangu, waliokuwa wakimwabudu Allah, Allah bado yupo, Allah bado yupo hai, Allah haondoki, Allah ni mwenye kubakia, Allah ni mwenye kusimamia mambo yetu, Allah ni mwenye kuturuzuku. Tusimame katika msimamo huu, tusijalie ibada zetu ni za Ramadhani kama tulivyokuwa tukijitahidi ndani ya Ramadhani. Alhamdulillah, swafu 4 swafu 5 hazikosekani, vipindi vya kawaida. Ndugu zangu, tuliendeleze hili, tuliendeleze hili. Huenda Ramadhani hii ndiyo ya mwisho, huenda Idi hii ndiyo ya mwisho. Hatuna uhakika wa kuipata Ramadhani nyingine, hatuna uhakika wa kuipata Idi nyingine. Walmauta yati baghtatan, na mauti yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla, mauti hayana taarifa, wakati wowote yatatukuta, yatukute tukiwa ndani ya ibada. Wa'budu rabbaka, endelea kumwabudu Mola wako. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ambaye kana a'badu Minan nasi, Mtume alikuwa hakuna anayelingana katika kuabudu kwake. Mtume alikuwa akisimama visimamo vya usiku hata tatawarrama kadamahu, mpaka miguu yake inavimba, miguu inavimba. Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, limadha, ewe Mtume, kwa nini unayafanya haya? Hivi wewe si umesamehewa makosa yake? Mtume anasema, afalan akuna abadan shakura, hivi nisiwe mja mwenye kushukuru? Yani Mtume anayafanya haya kwa ajili ya kushukuru tu. Mtume alifanya hivi. Vipi mimi na wewe ambaye hatuna lolote, hatujijui kwa chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tusizidishe? Sasa Allah anamwambia huyu mtume, anamwambia waabudu rabbaka, endelea kumwabudu Mola wako wewe Muhammad, hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka mauti yanapokukuta. Ndugu zangu, maneno haya tunayahamisha kwetu sisi ambao tumedumu na Ramadhani, sisi ambao tumekuja katika Idi, tuendelee kumwabudu Mola wetu, tuendelee kumwabudu Mola wetu mpaka mauti yatakapotukuta. Ndugu zangu, nasaha za muhimu hizi tuzishikilie. Ndugu zangu, siku hii ya leo, yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Leo ni siku ya kuhurumiana. Tuhurumiane, wakubwa wahurumie wadogo, walio juu wahurumie waliokuwa chini. Yaumul marhama, leo ni siku ya kusaidiana, leo ni siku ya kulishana vyakula vilivyokuwa vizuri, leo ni siku ya kukaribishana. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Leo ni siku ya kulishana vyakula vilivyokuwa vizuri, kuwalisha maskini, kuwalisha wasiojiweza, kuwalisha mayatima. Leo ni siku ya kuyafanya haya, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kusameheana. Watu wenye vinyongo tumeshindwa kuondoa vinyongo vyetu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Angalia kaswatul qulubi, ni ugumu ulioje wa nyoyo, ni ugumu ulioje wa nyoyo, ni uchafu ulioje wa nyoyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumeshindwa kulainisha nyoyo zetu, tumeshindwa kusafisha nyoyo zetu, tukahurumiana, tukasameheana kwa wale ambao tumekoseana. Basi leo ni fursa ya mwisho. Leo ni siku ya Idi, ni siku ya mwisho, ni nafasi dhahabia ambayo kama hatukusameheana basi tusameheana ndani ya siku hii ya leo. Tukitoka hapa ukijua kwamba yule ulikoseana, hebu muombe msamaha, akuombe msamaha. Asiyemsamehe mwenzie la yusmah min Allahi azza wa jalla, hatosamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hasara iliyoje ukose msamaha wa Allah, ukose msamaha wa Malikul Mulk, mfalme wa ufalme, ukose msamaha wake kwa sababu umeshindwa kumsamehe Juma, umeshindwa kumsamehe Aisha, ukose msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuyazingatie haya, ni mambo ya msingi sana ambayo yatatufaa ndani ya siku hii ya Idi, lakini pia na masiku ambayo yatakayokuja. Ndugu zangu, nachukua fursa nyingine kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee haya matatizo ambayo tulionayo ndani ya siku hii tukufu, ndani ya siku adhimu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya wakati huu anatukuzwa fi kulli makan, kila sehemu, fi dunia kulle, dunia yote Allah subhanahu wa ta'ala anatukuzwa mida hii, anatajwa jina lake linatukuzwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi saa, kama wanavyomuomba waliokuwa katika pande zingine za dunia, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayusrifa anna alwaba, Allah atuondolee haya maradhi ya kuambukiza, maradhi ambayo yanatusumbua, yanasumbua dunia, maradhi ambayo yamesababisha hali za wanadamu zimekuwa ngumu, uchumi wao umekuwa mgumu kwa sababu ya haya maradhi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee haya maradhi, maradhi ambayo yamesababisha watoto wetu wamefungiwa majumbani, hawaendi katika mashule, hawaendi katika madarsi za aina mbalimbali, wakaendelee kupata elimu, elimu ambayo wanatakiwa kuitafuta minal mahdi ila lahdi, tangu wanapokuwa vijitoto vidogo mpaka wanaingia ndani ya mwanandani. Zimesimamishwa hizi elimu, wamekaa majumbani mwao kwa sababu ya haya maradhi. Allahumma srifu anna alwaba, Allahumma srifu anna alwaba, Allahumma srifu anna alwaba, اللهم اصرف عنا البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وكل عام وأنتم بخير.